Majimaji Football Club ilianzishwa rasmi mnamo mwaka 1977 sambamba na agizo la Mlale. Muundo wa klabu hii ni tofauti na vilabu vingine vya hapa nchini. Iliundwa na wachezaji nyota kutoka vilabu mbalimbali vya mjini Songea. Hamisi Abdallah Ali ni miongoni mwa waasisi wa klabu hiyo kongwe hapa nchini, ambayo kwa sasa imepoteza mwelekeo na kupunguza makali yaliyojitokeza kwa wakati huo.
Majimaji Mzee Gama alipohamia hapa mwaka 77 akipishana na mkuu wa mkoa Athumani Kabongo, yeye anakuja hapa, alikuwa anakerwa na matokeo mabaya ya timu yetu ya mkoa. Kwa hiyo alipokuja hapa akaita viongozi wote wa vilabu vya mkoa huu, na kwa wakati ule, ndugu mtangazaji Mvula, ni kwamba timu zote zilikuwa ni za mashirika ya umma na idara za serikali. Timu ya mtaani ilikuwa moja tu, ilikuwa inaitwa Mwangaza, ambayo ilianzishwa na mfanyabiashara mmoja Faraji Samli Mbega Mbega na baba aliyenizaa mimi Abdalali. Kwa hiyo Mzee Gama akawaita viongozi wote wa vilabu vile vya mashirika ya umma na idara za serikali, akawaita na wale wazee, akatoa amri ya kuvunja timu zote zilizoko mkoani hapa na kutengeneza timu moja ambayo ndio ilikuwa Majimaji. Na lengo la kufanya hivi ni kutaka ile timu iweze kuhoti kwa muda mfupi, afikie malengo aliyeyataka. Kwa hiyo ndio maana unakuta kila mchezaji mzuri wa mkoa wa Ruvuma uliyemuona alichezea Majimaji, kwa sababu timu yake ya awali ilivunjwa.
Viongozi wake walidumisha umoja, amani, upendo na mshikamano.
Majimaji ilikuwa na watu wenye mipango. Kwanza walikuwa wana mipango, lakini pili walikuwa fedha wanayoipata inakwenda kwenye shughuli iliyokusudiwa. Wazee wale walikuwa wakweli. Wazee wale walikuwa wanajua jinsi ya kuwahudumia wachezaji. Mimi nataka nikueleze, baba zetu walifika mahala unakuta amebeba mtoto wa mchezaji anaye hospitali. Kwa hiyo sifa ile ilikuwa inakwenda kwamba jamani, ukitaka matunzo yako Majimaji, ukitaka huduma utapata Majimaji, viongozi wa kweli wako Majimaji. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa kiburi iliyofanya wachezaji wengine kujileta wenyewe. Mimi nitakupa mfano. Samli Ayubu aliyecheza mpira mpaka kuacha akiwa na sifa kubwa, alikuja Songea mara 4 wanakataa kumsajili. Ile alivyokaa tu physical player anasema huyu hafai kuwa mchezaji. Siku moja baba yangu anamjibu mbele yangu akamwambia, Samli, nimeongea na viongozi wa kusajili. Toka siku aliyevaa jezi mpaka ameacha mpira. Lakini kuna mtu alikuwa na jina kubwa hapa anaitwa Dadi Athumani. Dadi Athumani alikuja hapa, mchezaji aliyokuwa anatakiwa na Majimaji ni Shaibu Kambanga. Lakini Shaibu kwa sababu Dadi rafiki yake alikuja naye, walipokuja hapa akasema sisi tunakutaka wewe, akasema jamani mchukueni na huyu. Alicheza mechi moja tu na Yanga uwanja wa Kaunda Taifa siku hiyo hiyo. Kwa hiyo kiburi tulikuwa tunapata kwa sababu ya huduma na ukweli wa viongozi wa wakati ule. Na kwa kweli ushindani wa sisi na hivi vilabu vikubwa ni toka pale tulipopanda daraja. Hawa ni watu walielekeza nguvu zao sana Songea kwa sababu ilikuwa ni timu yenye ushindani. Na ilikuwa timu yenye ushindani kwa sababu Mzee Gama alikuwa ni fundi sana wa kulazimisha wachezaji wazuri kuja hapa. Kwa hali hiyo walikuwa wanawasumbua sana. Hata kama sikosei ilikuwa ni mwaka 86 Majimaji anataka kuchukua kombe la Jamhuri kwa mara ya tatu. Dar es Salaam Young African walikuja hapa, walihama Dar es Salaam nzima. Walikuja hapa, tulicheza hiyo mechi sisi. Nakumbuka goalkeeper wetu alikuwa Steven Nemes. Tulipigwa goli moja hapa, mfungaji alitufunga Abedi Mziba goli hili la kusini na kutunyang'anya ubingwa ule, kwa sababu walikuwa wanajua kwamba Songea ni mahala panatisha. Wakati huo tushachukua mara ya kwanza, tumechukua ya pili, tukichukua la tatu, lile kombe kwa sheria za wakati ule lilikuwa ni letu moja kwa moja. Lakini pia nataka nikwambie, sisi hata hawa akina Simba wanaokuja ni watu tumesumbuana nao sana. Kwa sababu kwanza tulikuwa tuna ushindani ule wa kunyang'anyana wachezaji. Kama utakumbuka, Majimaji tuliwahi kumsajili Zamuoni Mogela, tukamsajili Hamisi Tobias Gaga. Wakati huo Majimaji hii na akina Alan Shomari. Kwa hiyo ilikuwa ni timu ambayo inaleta changamoto sana. Na kama utakumbuka hata goalkeeper Idi Pazi aliwahi kufanya double allocation hapa, alisajili Majimaji akaenda akasajili na Simba akafungiwa mwaka mmoja. Kwa hiyo wakati wetu tulikuwa tuna ushindani mkubwa. Kwa hiyo timu hizi zinapokuja Songea zinajua tunakwenda kugombana na mtu ambaye mpira anaujua na ana uzoefu wa muda mrefu. Kwa hiyo hiyo ndio history ya Majimaji kwa kifupi, ndugu yangu.
Kwa yote haya ambayo unayajua na umeyazungumza, ilikuwaje Majimaji ikapoteza mwelekeo ikatoweka kabisa katika ramani ya mchezo wa soka?
Ndio. Ndugu mtangazaji, Majimaji hii baada ya kuundwa, wakati ule chama cha siasa kimoja, Mzee Gama timu hii aliingiza katika agizo la Mlale.
Ambalo lilikuwa linasema kwamba timu hii sasa itaongozwa na wazee wa mtaani, ndo hawa akina Abdalali, akina Mbega Mbega, kina Mzee Madudu, kulikuwa na watu wengi. Lakini huduma za timu zilikuwa zinahudumiwa na mkoa. Kwa hiyo wazee walikuwa wanaweka tu bajeti yao kwamba tunataka kwenda na wachezaji 20 au tunataka kusajili wachezaji hawa, mkoa unaidhinisha pesa. Kwa hali hiyo Majimaji haikuwahi kukwama kiuchumi. Lakini ulipokuja kuingia mfumo wa vyama vingi vya siasa, watu wakajua sasa hawa wengine watapiga kelele kwamba maisha ya Watanzania magumu sababu ya kuhudumia timu. Ndipo timu hii iliporudishwa kwa wananchi, na ilirudishwa wakati mkuu wa mkoa wa Ruvuma ni Saidi Kalembo. Na mkutano huu ulifanyika kwenye ukumbi wa parokia hapa Songea mjini. Waliitwa wenye viti wote wa halmashauri, waliitwa wakurugenzi wote wa halmashauri, kwa sababu hii Majimaji ilikuwa inahudumiwa kutoka kwenye halmashauri zote. Walipokuja pale, inaonekana kama kuna jambo lilitengenezwa hivi, wenye viti wote wakakataa kuihudumia Majimaji. Kwa hiyo baada ya hapo tukayumba. Kilichotuyumbisha ni uchumi. Majimaji ikafika mahala sasa inaweza ikalala bila kujua kesho atakula nini. Wanaweza wakakaa mechi kesho mpaka saa 10 leo jioni, hatujui tutafikaje. Kwa hiyo hali hiyo, Bwana Mvula, ilisababisha timu kupoteza uelekeo, na kubwa ni swala la uchumi.
Tukio gani unalolikumbuka wewe katika historia ya Majimaji Wanalizombe? Na lipi ambalo wewe unalikumbuka?
Majimaji ina matukio mengi. Ina matukio mengi. Tukio kubwa ambalo nimelipenda ni kwamba tulicheza na Simba hapa, sijui ni mwaka gani. Wakati huo kocha wetu ni Nzoisaba Tauzan. Tauzan wakati tuna mechi kama wiki mbili zilizopita, yeye akaondoka akaenda zake Dar es Salaam. Wakati sisi tuna ushindani mkubwa na Simba, akarudi siku mbili kabla ya mechi, akatukuta sisi tuko kambini tunaihudumia timu. Kwa kweli kilichonifurahisha siku ile, tuliamua kumpigisha Rubadili Tauzan kwa sababu tulikuwa tuna wasiwasi kwamba amechukua chochote kutoka Simba Dar es Salaam. Kwa hiyo hata kikosi kile cha kwanza tulikifumua. Siku hiyo aliyetupatia goli la kutufanya sisi tumfunge Simba ni huyu James Mwagama ambaye leo ni mjumbe wa kamati tendaji ya TFF. Wachezaji ambao walikuwa wanawekwa pembeni. Kwa sababu timu ya mwisho ya Majimaji iliyoweza kutupa sisi ushindi mzuri ni timu ambayo ilikuwa ina goalkeeper Shaibu Kambanga, ndo timu hiyo. Namba 2 kule bwana mmoja anaitwa Kapilima, ubavu wa kushoto unamkuta Omari Huseni, pale katikati kuna Amri Saidi, nambari 5 anacheza Wile Martin. Mido ya chini anacheza Ambrosia Yoi, mido ya juu anacheza Twao Omari. Ubavu wa kulia kuna Maalim Salelo Malio, kushoto kuna David Mjanja. Hapa kuna Kikumbizi, kuna Saidi Mshamu. Hiyo kaka ukikutana naye lazima ufe. Kwa hiyo alipotufanyia vurugu sisi tukagundua kwamba Tauzan ana wachezaji wake wanatusumbua. Tukawaacha, tukawachukua kina James Mwagama, ndio waliocheza mechi ile, na Simba alifungwa goli 2-1 kwenye uwanja huu. Kwa hiyo tukio lile lilinipendeza. Kwanza tulikuwa tunauonyesha ulimwengu kwamba tuna uwezo wa kusimamia mambo, kwa sababu mpira, Bwana Mvula, ni nidhamu. Mwalimu kama ana nidhamu, chukueni maamuzi. Mchezaji ana nidhamu, chukueni maamuzi. Na sisi wakati ule nakupa listi hiyo, hata aliyekuwa kule nje unajua kabisa kwamba huyu naye ni mchezaji. Maana yake huko nje kuna Doimoki, huko nje kuna mtu anaitwa Limopelo, huko nje kuna mtu anaitwa Delon Tumba, huko nje kuna Samson Polo. Yani nao ukiwatengezea timu ni kama Majimaji iliyokuwa uwanjani. Kwa hiyo tulikuwa sisi hatuna tabia kumwogopa mchezaji. Hilo tukio lilinifurahisha. Lakini pia tukio lililonihuzunisha, baba yangu wakati akiwa kiongozi wanakwenda kucheza na Coastal Union Tanga, timu ya Majimaji ilipata ajali sehemu moja inaitwa Hare na wachezaji wengi waliumia. Kwa hiyo hili la kushinda kina James Mwagama linifurahisha, la kunisikitisha ni ile ambalo timu yetu ilipata ajali.
Hebu tujikumbushe sehemu ya mahojiano maalum niliyowahi kufanya na aliyekuwa mtangazaji mahiri wa kabombo hapa nchini, marehemu Ahmed Jongo, enzi za uhai wake.
Moja Yanga walicheza na Majimaji. Yanga walipigwa 3-1. Hiyo mechi naikumbuka na nilitangaza mimi hiyo mechi. Hiyo na Mzee Gama alikuwa mbele ya, alikuwa kidogo pembeni yangu hapa nilikuwa natangaza. Basi goli la tatu unafungwa, marehemu Mzee Gama akaja akanipiga mgongoni. Bao la tatu Mzee Gama akaja akanipiga mgongoni.
Anafunga Madaraka Selemani.
Exactly. Nakumbuka kama hivyo alifunga Madaraka Selemani leo. Alipiga kwa shuti moja kali sana, ilikuwa bao la tatu. Yaani ile nilisema goal alafu lakini baadaye sasa ikawa kama vile nguvu kama nimeishiwa, kwa sababu nilisema kwa nguvu sana ile goli, nilisema kwa nguvu sana. Na mechi ilikuwa ngumu sana ile mechi ile. Maana mpaka Yanga tangu walipo wanakanyaga tu pale wanaonesha tatu. Wanakanyaga pale wanaonesha tatu. Basi kila siku tatu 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 mpaka wale zimetimia tatu pale kiwanjani. Kabisa bwana. Hiyo ndio mechi naikumbuka, Yanga na Majimaji.
Zamani kulikuwa kuna imani za ushirikina hadharani waziwazi. Nyinyi mlikuwa mnatumia mafundi kutoka wapi?
Ah, brother, ukizungumza habari ya uchawi wa kimpira Songea ilitisha na walikuwa waganga wa kweli. Siku moja tunacheza na Yanga hapa. Mzee Gama lami hakuna, kulikuwa na mganga mmoja anaitwa Semainda, sasa hivi ni marehemu Tanga. Ilikodiwa Land Rover hapa, iliwafuata wale wazee na kurudi. Walipofika Gumbilo wakati ni mchanga, ile gari ilianguka pale. Yule mganga aliingia hapa dakika 5 mpira umeanza. Lakini aliwaambia viongozi, nimejitahidi, mechi hii itakuwa draw, hakuna atakayefungwa kwa sababu nimechelewa kufanya mambo muhimu. Na mechi ilikuwa hivyo. Lakini wakati hapa kulikuwa kuna mganga anaitwa Saleh Manjano, mganga wa kweli kweli, anakupangia mpaka magoli. Siku moja aliwahi kumwambia baba yangu, mzee, hii mechi ni ngumu sana, lakini nataka nifanye mambo mpaka forward mmoja wa timu fulani avunjike mguu, na ilitokea. Walikuwa wa kweli. Lakini tulikuwa na mtaalamu mmoja kutoka Kigoma anaitwa Mzee Semainda, walikuwa wa kweli na walikuwa wakifanya wanafanya kweli. Sasa sijui ilikuwaje, maana siku hizi mganga anakuambia tutaona huko huko, uhakika unakuwa mdogo. Nachokumbuka kingine ni kwamba kupitia Simba hii sisi kuna wakati Mzee Gama alimchukua Kibadeni, alikuja hapa Songea. Ndio maana kama mtakumbuka Kibadeni jina lake ni Abdalla Athumani. Na baba yake Mzee Athumani Songea amewahi kuja na alifikia nyumbani kwetu, kwa sababu Abdalla Kibadeni alipokuja hapa baba yake alimkabidhi kwa baba yangu. Lakini alipata jina la uchifu wa Mputa kutokana na kazi kubwa aliyoifanyia Songea. Lakini siku moja aliharibikiwa hapa, yeye akiwa mwalimu, tukawa tunacheza na timu hii ya Simba. Lakini inaonekana watu wanajua kwamba Kibadeni alikuwa mpenzi sana wa Simba. Lile tukio lilinihuzunisha pia Bwana Mvula, kwa sababu baada ya kufungwa kaka yangu alitolewa Songea usiku kwa tuhuma za kwamba yeye ndo alisababisha timu kufanya vibaya. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba malumbano yanayohusu Simba, yanayohusu Majimaji, yanayohusu Yanga, yanayohusu Majimaji ni historia ya muda mrefu. Tumelumbana kwa mambo mengi, lakini tulikuwa tunalumbana kwa mipango ya kujenga. Kwa hiyo kaka yangu Abdalla Kibadeni hapa aliwahi kupata tuhuma nzito, na ndiyo ilipelekea baadaye kurudi Dar es Salaam na kuiacha timu ya Songea. Kwa hiyo Bwana Mvula, nataka nikwambie kwamba unapoizungumzia Majimaji unazungumzia klabu kongwe. Unapozungumzia Majimaji unazungumzia klabu iliyoleta ushindani. Huyo baba yangu ninayekuambia ndo alitoka na Majimaji hapa kwenda nayo Zimbabwe, wakati huo bado hata Zimbabwe yenyewe haijakaa vizuri kwenye uhuru. Baba yangu ndo alitoka na timu hii hapa kwenda nayo Kigali Rwanda, wakati huo balozi wa Tanzania nchini Rwanda alikuwa anaitwa Mbapila. Baba yangu ndo alikwenda na timu hii. Lakini tunacheza Afrika Mashariki Mwanza, tunaifunga Gor Mahia kwa mara ya kwanza. Baba yangu alikuwa kiongozi. Kwa nini nikwambia kwamba Majimaji ni timu kubwa na mimi naijua vizuri.
Kwa jina anaitwa James Patrick Mwagama, ni mchezaji mstaafu wa timu klabu ya Majimaji. Kipindi kile niseme tu maandalizi yalikuwa sio mabaya, ni mazuri tu ya kawaida kwa kipindi kile. Unajua kila jambo linakwenda kwa wakati. Kwa kipindi kile niseme yalikuwa ya kawaida tu kutokana na hali yenyewe ilivyokuwa, na tofauti na sasa hivi. Sasa hivi kidogo naona timu sasa hivi kidogo walau zina uwezo fulani ukilinganisha na siku za nyuma, lakini kipindi kile kwa kuwa sisi kama wachezaji tulikuwa tunacheza, tuna malengo, tunajua nini baada ya mpira nini kinafuata, basi kuna mambo mengine tulikuwa tuyaangalie sana, lakini tulikuwa tunafanya kambi za kawaida na watu walikuwa wanapambana, mwisho wa siku watu walikuwa wanaonyesha vipaji vyao na uwezo wao. Hiyo nazungumzia hapo nilipokuwa na timu ya Majimaji mnamo mwaka nilivyojiunga tu mwaka 93 kuendelea mbele huko. Tumekuwa tukiweka kambi sehemu tofauti tofauti, lakini sehemu hii ni sehemu moja ambayo tulikuwa tukiheshimu sana, ukizingatia kwamba kama unavyojua jina la Majimaji limetoka, chimbuko lake limetoka hapa. Kwa hiyo tulikuwa tunaona sio ni vyema kabla ya kuanza maandalizi yetu yote ya msimu kipindi hicho, hasa uongozi uliokuwa ukituongoza kipindi hicho, ulikuwa ni unaona ni vyema tukaweka kambi walau hapa siku mbili tatu, kwa nia njema tu, kwa maana ya sehemu ambayo ndio chimbuko lenyewe la Majimaji yenyewe. Kwa hiyo kiukweli hapa tumeweka kambi Na tulikuwa tukitoka hapa tulikuwa tunafanya vizuri sana. Yeah.
Labda unaweza ukatukumbusha mechi gani ambayo ilikuwa tough mlikuja kuweka kambi hapa na mafanikio mkawa mmeyaona kwa lengo haswa la kumbukumbu halisi ya Majimaji?
Niseme almost sisi kipindi kile tulikuwa tuchagui timu. Tulikuwa tuchagui timu. Si timu zote tulikuwa tunazo za kawaida. Ndio maana ilifikia sehemu fulani timu kama za Simba na Yanga zilikuwa zikija kucheza na Majimaji, yani zinajipanga. Iwe ndani hapa nikiwa na maana Songea au Taifa enzi zile shamba la bibi. Tulikuwa tunajipanga kwa sababu tulikuwa tuna combination ya wachezaji wenye uwezo mkubwa ambao wanaweza kufanya jambo lolote wakati wowote. Yeah, tulikuwa na watu pale mbele pale, alikuwepo mtu kama Godfrey Kikumbizi, alikuwepo Kevin Aule, alikuwepo David Mjanja, Garincha Steven Mapunda, alikuwepo Shaibu Mshamu ule. Yeah, Saidi Mshamu alikuwepo pale, Marehemu Ngwena, angalia watu wa mbele. Lakini huku nyuma vile vile walikuwepo katikati pale, alikuwepo mtu marehemu mmoja anaitwa Twa Omari, nilikuwepo mwenyewe, alikuwepo Ali Mopelo, watu wa katikati. Lakini nyuma vile vile kulikuwa kuna watu vile vile, kulikuwa kuna mtu anaitwa Delo Ntumba, kulikuwa na mtu anaitwa Amri Saidi ambaye niseme mwenyewe, Wile Martin gari kubwa, Mbopa Luoga, Evans, nani, Lance Evans Ponela, ya mwenyewe Dadi Asmani, yani hivyo, yani kulikuwa na kina tuseme kulikuwa na combination ya wachezaji wengi au kina Steven Makuka wote. Golini hapa alikuwepo Doi Moki, alikuwepo Marehemu Francis Kisunda, alikuwepo mwingine goalkeeper naweza nikasema nani, Doi Moki nimemtaja. Ya Ivo Ngitu alikuwa mmoja wa magolikipa wadogo wazuri sana ambao tulitoka nao pale shule ya sekondari tukaenda kucheza wote Lipuli, tulipotoka kule Lipuli tukaja wote hapa. Kwa hiyo niseme tu kwa kipindi hicho sasa, hii unazungumzia ile Majimaji ambayo ilikuwa ya ubingwa ya mwaka 98. Ndio Majimaji ambayo kidogo tulikuwa tukiingia kokote kule timu inaomba sare, ikipata sare basi inashukuru. Kwa hiyo tulipambana of course na changamoto nyingi, lakini kuna changamoto kubwa ambayo tulipambana nayo, naweza kusema Kagera. Ukimuuliza mtu yote ambaye enzi za kina Kichemu wale kule na Kagera, ilikuwa timu bora kabisa Kagera. La ameingia Yanga pale kapigwa goli 2-1, kaingia Simba kapigwa goli 2-1. Tukawa tumeingia sisi Majimaji pale tunaenda kucheza kabla ya kufika Coast. Mechi ilikuwa ngumu kwa sababu na wenyewe walikuwa wanatutambua, lakini huwezi amini ndani ya dakika 35 wachezaji watatu wa Majimaji wanapata red card. Referee kipindi hicho alikuwa Alfred Ruiza. Na kumbuka wachezaji walipata red card alikuwa David Mjanja, Dero Ntumba na marehemu Twa Omari ndani ya dakika 35 kipindi cha kwanza. Lakini huwezi amini tulipambana mpaka dakika 90 zinakwisha bila bila, alafu huwezi amini vile vile walikuwa wanatafuta mpira wao walikuwa ni Kagera. Shughuli ilikuwa nzito. Kwa hiyo mimi niseme binafsi hiyo mechi naikumbuka sana, japo ipo nyingine ambayo naikumbuka kuliko na zaidi ya hiyo, lakini hiyo kwangu naikumbuka kwa sababu tulifanya kazi kubwa kiasi kwamba tulishindwa kuja kufanya kazi ya pili pale Mwanza. Tulikuja kucheza na Toto, tulichoka sana kwa sababu tulitumia energy kubwa sana kuhakikisha tunafanya vizuri katika mchezo wa Kagera. Yeah.
Hebu tukumbushe katika zile mechi ambazo ulikuwa ukikutana na Simba na Yanga mlikuwa mkikutana nazo hasa katika uwanja wa Majimaji, hali pia ilikuwa inakuwaje?
Niseme tu kwamba changamoto ilikuwa kubwa kwa sababu hawa Simba na Yanga kipindi tunacheza, kwanza wenyewe uwezekano wa tofauti na miaka niseme hivi karibuni kwamba mtu anakuja na confidence kwamba pale hivi hivi, lakini kipindi cha timu hiyo inayokutajia walikuwa hawana uhakika, sio si Songea tu, hata Dar es Salaam. Walikuwa wanajipanga wanasema da bwana tunakutana na Majimaji leo, Majimaji wao leo wao na nguvu yao sehemu moja tu, wale watu ukiweza kuwakaba kwenye mipira ya cross basi kiukweli hawezi kushinda. Na ni kweli ukiangalia sisi watu waliokutajia wa mbele hao wana uwezo mkubwa sana wa kupiga vichwa sana. Kevin Aule alikuwepo pale, Kikumbizi, David Mjanja, nafikiri kama ulikuwa unafuatilia kipindi hicho, ana uwezo sana kupiga vichwa, kitu ambacho sasa hivi kiukweli mimi sikioni. Yani sasa hivi ukiniuliza mchezaji gani ni mzuri wa vichwa zipige cross hivi, sasa hivi sijui, sijawahi kuona. Lakini sisi tulikuwa tuna strategy yetu moja tu kwamba tupige, yani tujitahidi sisi kama wing midfields tupige cross tatu tu, kila mtu apige tu cross tatu. Kwa hiyo katika watu wanne tukipiga cross 12 lazima moja itakuwa wavuni, yani unataka usitake.
Tulikuwa na talents za kutosha kabisa. Siwezi kusema kwamba labda kulikuwa na facilities za ajabu ajabu na nini, lakini hapana. Timu kwa wachezaji mmoja mmoja tu, kila mtu kwanza alikuwa na uwezo wake binafsi. Kwa hiyo sasa ukija kuchanganya, ukichukua teamwork na nini, kwa hiyo tulikuwa na timu moja nzuri sana. Sana sana nakumbuka mechi moja wakati tumechukua ubingwa tulikwenda kucheza Nairobi na AFC Leopards.
Tulivyofika pale, kwa jinsi wale FC Leopards walivyotuona, walitudharau sana kutokana hasa na maumbile yetu, kwa sababu kama unavyojua wale Wajaluo wa Kenya ni watu ambao wamekwenda juu sana. Kwa hiyo tulipofika pale wakaanza kututania, wakasema mmetuletea school boys na vitu kama hivyo, yani watoto wa shule. Lakini bahati nzuri ile game sisi tulicheza vizuri sana kiasi kwamba hawakuamini. Kwa hiyo tulikuja tukapoteza ile game kwa goli 1-0, lakini dakika kama ya 85 hivi. Lakini ninachokumbuka zaidi ni kwamba ile game mimi mwenyewe nilicheza vizuri sana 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 kiasi kwamba hata wao wenyewe wali appreciate. Kama ingekuwa ni wakati ule kama sasa hivi, nadhani ningebaki kule, kwa sababu walitamani hata nibaki kule, lakini sasa taratibu kwa wakati ule zilikuwa kidogo ni ngumu. Kwa hiyo hii game naikumbuka, na nakumbuka walitufunga goli 1-0 dakika za mwisho, lakini kwa kweli hata wao wenyewe hawakuamini. Kwa hiyo hata ile return leg ambayo tulichezea Arusha, nilikuwa nafikiri hata wao wenyewe waliogopa, na sisi tulikuwa na matumaini kwamba lazima ile game tungeshinda. Lakini bahati mbaya tulipofika pale tena tukapoteza tena kwa goli moja ambalo tulijifunga sisi wenyewe. Kwa hiyo ile game naikumbuka kwa sababu kwanza wale watu wakati tumekwenda kule walitu underrate, lakini tukacheza vizuri, na nakumbuka kwa sababu hata mimi mwenyewe performance yangu siku ile ilikuwa juu sana.